الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، enyi ndugu zangu wapendwa Waislamu, awalan wa qabla kulli shay'in usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jal, fa innahu qad faza almuttaqun. Mwanzo kabisa ninawahusia suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika kitabu chake kuwa watakaofaulu ni wale ambao wanasifika na sifa ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allah subhanahu itaongelea hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo bayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadith, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha katika hadithi hii adda wad-dawa, amebainisha maradhi na dawa zake. Wabayana rasulu alayhi salatu wassalamu fihi, na amebainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo asbabahuma, sababu za maradhi na sababu za dawa zake. Hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara al-muhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna lam tadhhari al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwaelekea masahaba zake almuhajirun, wale waliohama na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, min Makkah ila almadina, kutoka Makka kuelekea Madina. Kisha akawaambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wal muradu bidhalika alkhitabu al-umma jam'aa, na muradi wa maelezo yale Mtume sallallahu alayhi wasallama anaongea na umma wote, hakuwa anaongea na muhajirun tu. Akawaambia, ya ma'shara almuhajirin, enyi makundi ya muhajirin, khamsun, mambo matano, khamsun idha btulitum bihinna, mtakapotihaniwa kupitia mambo hayo matano, Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwakutanishe na mambo hayo matano. Qala alulama, maulama wakasema, istajaba Allahu subhanahu wa ta'ala liduai nabiyih, Allah amekubali dua ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale muhajirun, mambo haya matano hayakuwa katika zama zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala a'udhu billahi an tudrikuhunna, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya mambo yasije wakuta. Jambo la kwanza, qala lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat, hapata dhihiri uchafu wa zinaa, hapata dhihiri uchafu wa liwat katika watu wowote, fi qaumin, katika watu wowote, hatta a'lanu biha, mpaka wakayatangaza katika vyombo vyao vya habari, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa watagusiwa na maradhi ya tauni, wal auja'u allati, na maradhi mbalimbali ambayo lam takun, maradhi hayo hayakuwa fi aslafihim alladhina madhaw, kwa watu wa zama walizotangulia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, la yantiqu anil hawa wala yantiqu habaa, hatamki kupitia matamanio wala hatamki jambo ambalo haliwezi kutokea, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yantiqu wahyan min Allah subhanahu wa ta'ala, anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa neno alfahisha wamelifasiri wanawachuoni kwa maana mbili, imma an yakuna zina wa imma an yakuna liwatan. Maana ya fahisha ni maradhi ya zinaa, ni maasi ya zinaa na maasi ya liwat. Haya maradhi, haya maovu yakidhihiri katika jamii mpaka wakayatangaza katika jamii zao, likaonekana ni jambo la kawaida. Zinaa ni jambo la kawaida, si jambo la kustaajabisha kijana akawa na girlfriend na mwanamke akawa na boy, sio jambo la ajabu katika jamii zetu. Fakad wasalna ila hadha alhad, tumeshafika hapo, hatua hii imeshatufikia. Hata alanu biha, mpaka wakatangaza katika vyombo vyao vya habari zinaa, katika maredio, katika ma TV, katika magazeti, katika vyombo vya habari mbalimbali, katika social media, ni jambo la kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa itadhihiri kwa wao maradhi ya tauni, ni maradhi ya tumbo kama vile maradhi ya kuharisha. Lakini kadhalika qala ahlul ilm wa hadha ad-da alladhi ahlaka an-nas fi hadhihi al-azman, na haya maradhi ambayo yanawaangamiza watu katika zama hizi, maradhi ya corona, nau'un min anwa'i at-ta'un, ni namna katika namna za maradhi ya tauni anayoelezea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tusitafute tiba ya maradhi na kuanza kumtafuta mchawi wetu ni nani, pasi na kujiangalia katika nafsi zetu. Tuangalie miamala yetu sisi fima bainana wa baina rabbina tabaraka wa taala, baina yetu sisi na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi ya zinaa ambayo ni kawaida katika jamii, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini ambaye anazini wakati anafanya zinaa ili hali kwamba ni mu'min, wakati anafanya kile kitendo cha zinaa, hadha laysa bimu'minin, sio mtu ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akhbarana bidda, ametueleza maradhi. Maradhi yenyewe ni maradhi ya zinaa. Kwa hiyo akatueleza adhabu tutakayoipata, illa fasha fihi muttaun, maradhi mbalimbali. Watu wana maradhi ya maskari, watu wana mapresha, watu wana maradhi ya mioyo. Yote haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla 1443 sana, kabla miaka 1443 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari kwamba hayo maradhi yatatokea, maradhi ambayo hayakuwepo miaka 100 iliyotangulia tu. Maradhi haya ambayo leo tunayaona hayakuwepo hapo nyuma. Wa hakadha yukhbiruna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo la pili, walam yanqusu al-miqyal wal-mizan illa fasha walam yanqusu al-mikyal wal-mizan illa fasha fihim al-mu'una wa jawru as-sultani alayhim, na wala watu wanadamu hawatakuwa wajanja katika biashara zao wakapunguza vipimo katika kile ambacho wanakiuza, wakawa ni watu wababaishaji katika biashara zao, isipokuwa watapata adhabu tatu. Watu wanapokuwa si wa kweli katika miamala yao kwa kufanya ghish, ima kupunguza kipimo au kuongeza bei zaidi ambayo faida anayostahili kuipata. Wa hakadha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adhabu mwanadamu huyo atapata ni adhabu tatu. Kwanza, Allah tabaraka wa taala atainua bei ya vitu, illa shiddatul muuna, bei au bidhaa zitapanda gharama zake, watu watakuwa hawawezi kununua kama walivyokuwa wanunua mwanzo. Wa hadha shay'un mulahadh ibadallahi almu'minin, na hili ni jambo lenye kuonekana. Ukiwauliza watu labda dumu au dabatu zait, dumu la mafuta miezi mitatu iliyopita alikuwa anauzwa kiasi gani na leo inauzwa kiasi gani, bila shaka utakuwa na fariqu sir. Wa hakadha, ukirudi nyuma ukiangalia mwaka au miaka miwili iliyopita, wa hakadha. Hiyo ni kwa sababu ya ujanja katika miamalat, ujanja katika biashara, ujanja katika akhdhun wa ataa. Kadhalika katika adhabu nyingine watakayoipata watu ambao wanakuwa ni wajanja katika mambo yao ya biashara, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wajauru sultani alaihim, Allah atawaletea kiongozi ambaye ni dhalim, kiongozi ambaye atakuwa ni adhabu kwa wao. Leo sote tunakaa na wengi wetu tunakaa kuwalaumu viongozi kwamba viongozi hawa ni madhalim. Fandhuru nafsaka ayuha alabd almuslim, iangalie nafsi yako wewe Muislamu, wewe haumdhulumu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bainaka wa baina rabbik, ukoje baina yako wewe na baina ya Mola wako Allah subhanahu, kabla ya kumlaumu kiongozi wako ambaye anakudhulumu, kwa sababu kiongozi huyo anaweza akawa ameletwa adhaban min Allah subhanahu wa ta'ala, ni adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuja baadhi ya watu katika zama za matabi'in wakimlalamikia kiongozi wao, wakimwambia ala takunu salihan lana, kwa nini usiwe ni kiongozi mwema ambaye anatufanyia insaf? Akawaambia aturiduna atakununa ka Iblis, nyinyi mnakuwa miamala yenu kama vile Iblis. Waturiduna an yakuna sultanakum ka Abi Bakar, na mnataka kiongozi wenu awe kama Abu Bakar. Kama takunu yuwalla alaikum, kama vile mtakavyokuwa ndio kiongozi wenu atakavyokuwa. Kama takunu yuwalla alaikum. Wale watu waliopata kiongozi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka walikuwa watu wa dini, watu ambao yukadimuna dini ala kulli shay. Kadhalika watu ambao kiongozi wao alikuwa Abu Bakar, kadhalika kiongozi wao alikuwa Umar, kadhalika kiongozi wao alikuwa Uthman, kiongozi wao alikuwa Ali, kiongozi wao alipokuwa Umar ibn Abdul Aziz ila yaumi nnasi hadha. Viongozi wetu hawa inawezekana ikawa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Wajauru sultani alaihim, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea kiongozi dhalim ili awaadhibu. Tunafahamu ndugu zangu katika imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni rahimun biibadihi, Allah ana huruma kwa waja wake, lakini yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala ni shadidul adhab. Yeye Allah pia ana adhabu ilikuwa kali kwa yule ambaye atakayejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia mtume wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanaqalahu dhalika fil Qur'an, akayanukuu maneno yale katika Qur'ani akimwambia nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu mimi ni mpole mwenye kusamehe madhambi, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, lakini pia adhabu yangu ni adhabu kali sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani kama vile wanadamu watakavyokuwa ndio viongozi wao watakavyokuwa. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-mustakmilin ash-shurafa. Katika mambo ya biashara, Allah tabaraka wa taala atakapoona waja wake wameanza kufanya miamala ya haramu, atawapa adhabu tatu. Adhabu ya kwanza, kupanda kwa bei za bidhaa, maisha kuwa ghali. Adhabu ya pili, kiongozi atakuwa ni dhalim, niqayatan wa adhaban min Allahi alaihim, kwa sababu hiyo itakuwa ni adhabu kutoka kwa Allah juu ya hao wanadamu. Kadhalika adhabu ya tatu, wa ukhidhu bisinin, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea ukame.
Hapatakuwa na mvua za baraka kwa sababu ya miamala yao ya kijanja. Sasa sisi Waislamu inabidi tuwe wa kweli na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miamala yetu ya biashara ikoje? Biashara zetu ambazo tunafanya sisi tuwe ni mashahidi wa nafsi zetu. Bila shaka kuna mambo mengi ambayo hayaridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunayoyafanya katika miamala yetu ya biashara. Kwa haya tunayoyaona katika joto kali, kukosekana kwa mvua za baraka ni natija ya matendo yetu ambayo tunayafanya. Al-amru thalith, jambo la tatu ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, walam yamna'u zakata amwalihim, na wala watu hawatozuia kutoa zaka. Walam yamna'u zakata amwalihim, na wala watu hawatozuia kutoa zaka, illa muni'u alqatara min as-samaa, Allah atazuia mvua zake kutoka mbinguni. Walaula albahaim, na lau kwamba si wanyama wasiokuwa na makosa, ma umtiru, wasingepata mvua kabisa. Mvua ambayo inakuja inawezekana ikawa ni kwa sababu tu ya wanyama ambao hawana makosa. Allah tabaraka wa taala lam yaj'alhum mukallafin, hajawajalia Allah tabaraka wa taala kuwa ni mukallafin, lakini kwa sababu ya madhambi yetu tulionayo, kwa sababu ya kuzuia zaka. Man alladhi yukhriju zakata amwali, ni nani ambaye anatoa zaka ya mali zake? Ni nani ambaye anajua nikiwa na kiasi gani cha fedha natakiwa nitoe zaka? Ni nani ambaye katika sisi anajua ma hiya shurutu zaka? Ni nani ambaye katika sisi anayejua man almustahiqina lizaka? Ni nani ambaye anastahili kupewa zaka? Ni nani ambaye anajua wakati gani napaswa kutoa zaka? Ni nani ambaye anajua mali zipi zinatolewa zaka na zipi hazitolewi? Aljawabu la, hakuna ambaye anafahamu. Kwa tusidhanie kadhalika kwamba haya hatamurru hadhihi al-umuru sabahlala, kwamba haya mambo yatapita kama hayakuwepo. La, yana silbiyati kathira, yana mambo aks, kinyume, mambo yake yanakuwa na kinyume chake. Kinyume chake ni kukosa mvua ya baraka, na ikija inakuwa ni zalazil wal fitan, na ikija mvua itakuwa ni zalazil wal fitan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau watu wa nchi fulani, watu wa mji fulani wangeamini na kumcha Allah subhana, tungaliwafungulia wao baraka za mbinguni na ardhini. Baraka za mbinguni ni mvua za neema, na baraka za ardhini ni ardhi kuotesha manufaa ya wanadamu. Lakini kwa sababu liman'i zaka, kwa sababu ya kuzuia zaka, sawasawa zakatu amwali, sawasawa ni zaka ya mali au zakatu zuruu au zaka ya kilimo au zakatu alfitr au zaka ya fitri inayotolewa Ramadhani, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema la mun'u alqatar, watanyimwa mvua, walaula albahaimu ma umtiru, na lau kwamba si wanyama basi wasingepata mvua hiyo. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la nne kwamba katika mambo ambayo yakidhihiri Allah tabaraka wa taala atawaadhibu waja wake, anasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, na muda wa kuwa viongozi wao hawatahukumu kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah atajalia ugomvi baina wao kwa wao. Muda wa kuwa viongozi wataona hii Qur'ani imepitwa na wakati kwa sababu imemwambia mwanamke ajifunike mabuibui. Watakapoona kwamba hii Qur'ani imepitwa na wakati kwa sababu imeambiwa mwizi akatwe kiganja chake, ikiwa itathibiti kwamba ni mwizi na kwa mikidari iliyowekwa na sheria, sio mwizi alioiba 1000 wala 2000 wala 10,000, kwa mikidari iliyowekwa na sheria, wa thabata kaunuhu sariqan, na ikathibiti kisheria kwamba yeye ni mwizi, apewe hukumu kadha wa kadha. Watakapoona kwamba hawafai kuhukumiana katika Qur'ani, Allah atajalia ugomvi baina yao, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah atajalia haya mavurugu, ugomvi baina ya viongozi na raia wao, ugomvi baina ya nchi na nchi nyingine, ni kwa sababu tu wao hawakuhukumiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Limadha? Lianna fi hadha alquran almajid, kwa sababu katika Qur'ani hii tukufu, fiha hudan linnas, ndani yake kuna uongofu wa watu, na kila ambacho hakimo ndani ya Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fahiya dhalala ma ba'daha min dhalala, shaa man shaa wa aba man aba, akubali atakayekubali, akataa atakayekataa. Falhaqu huwa hadha, ukweli ndio huu.
Yaliyomo ndani ya Qur'ani yote ni sawabu, ni kwa manafi ya viumbe wote tangu iumbwe dunia mpaka itakapofariki na itakapoisha dunia. Na hii dunia na hii Qur'ani inafaa kuhukumiana katika zama zile, zama za giza, zama za mangamia, na inafaa kuhukumiana zama za leo, zama za mwanga, zama za mandege, zama za maroket, na itakuja kuhukumiana tena baina ya watu wakati zama zile zitakaporejea, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la taqumu saa hatta tauda al-umura kama kanat, hapa tusimama kiyama mpaka mambo yarudi, watu watatumia tena punda na mangamia, teknolojia hizi zitaondoka zote. Thumma yuqimu Allahu tabaraka wa taala alqiyama, na Qur'ani itabakia pale pale, ni kitabu Allahi almuqaddas anzalahu Allahu tabaraka wa taala hakiman baina alibad, ni kitabu chenye kutakasa ambacho Allah tabaraka wa taala amekiteremsha ikiwa ni chenye kuhukumu baina ya waja wake. Jambo la tano, ndugu zangu katika imani, alilozungumza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo sababu miongoni mwa sababu za kuteremka adhabu. Anasema Bwana Mtume, walam yanqudhu ahada Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, hawatovunja ahadi ya Allah subhanahu. Ahadi ya Allah, Allah ametuteremshia Qur'ani akataka tuifuate, akatuletea mtume akataka tumsadiki. Hawatovunja ahadi ya Allah subhanahu wala ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuasi Allah subhanahu na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, illa isipokuwa adhabu yake, sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, Allah atawasalitishia wao adui asiyekuwa katika wao, adui ambaye si Muislamu. Kazi yake fa akhadhu ma fi aidihim, kazi yake ni kuchukua mali walizonazo wao. Leo Waarabu wanalalamika na sisi pia tunalalamika kwamba mataifa ya magharibi bwana wanakuja kuchukua mafuta yetu. Waarabu wanakuja kuchukua mafuta yetu, sisi hatuna lolote, na sisi tunalalamika pia rasilimali tulizokuwa nazo hizi, wanakuja wa Marekani, wanakuja sijui kabila gani, sio wanakuja taifa gani, wanachukua mali zetu. Hadha wa'dun min ar-rasul alayhi salatu wassalam, hiyo ni ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala huna njia yoyote ya kubadilisha hiyo mpaka urejee katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakapoacha ahadi niliyowapa wao, ahadi ni kwamba watafuata dini ya Allah subhanahu, Allah atawasalitishia maadui wasiokuwa wao, si Waislamu. Watakuwa wao ndio wanachukua hayo mali zenu, watachukua hayo madini yenu, watachukua hizo almasi zenu, watachukua kila kitu mlicho nacho, watawaachia mashimo, kwa sababu nyinyi mmeacha dini yenu. Na hakuna njia ya kurejesha hali hiyo isipokuwa pale watu watakaporejea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo matano aliyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Haya ni mambo matano yanahusu jamii, yanahusu mtu binafsi na yanahusu taifa kiujumla. Mambo haya yatakapotokea baina ya jamii, adhabu zake ni hizi alizozitaja Allah Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa wa'duhu alhaq wa qawluhu sidq, na ahadi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli, na maneno yake yote hayana uongo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Wama nushahiduhu wa narahu akbaru shahidin ibadallahi almu'minin, na yale ambayo tunayaona sisi wenyewe kutokana na udhaifu tuliokuwa nao, kutokana na maradhi yanayotuzonga, kutokana na mambo mbalimbali ambayo tuko nayo, ni ushahidi wa misdaqi ya kauli ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. فنسأل الله سبحانه وتعالى بكرمه وإحسانه أن يعودنا إلى دينه عودا جميلا، وأن يجعلنا من عباده الأبرار، وأن يجعلنا ممن إذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، وإذا أعطي شكر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من شر ما استعاذ بك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعطنا خير هذه الأمة، اللهم أعطنا خير هذه الأمة، ونعوذ بك اللهم من شر ما يصدر من هذه الأمة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم ارفع عنا البلاء وارفع عنا هذا الوباء، واشفنا واشف مرضى المسلمين Waqumu ila salatikum yarhamukumullah.